Ndugu asiye na cheo kikubwa yampasa ajivunie hali hiyo, maana ametukuzwa. Lakini yeye aliye tajiri afurahi kwa kuwa ameshushwa, kwa sababu atatoweka kama ua la shambani. Wakati Yesu Kristo alipokuja hapa ulimwenguni, ujio wake ulikuwa tofauti sana na vile watu wengine walivyotarajia. Wayahudi kwanza walijua ya kwamba Yesu Kristo atakapokuja atakuja kama mfalme, na bila shaka alikuja kama mfalme kweli. Hata mahubiri yake alipoanza alisema hivi ya kwamba alikuja kuanzisha ama kuleta ufalme wa Mungu. Mahubiri yake ya kwanza yalikuwa namna hiyo, ufalme wa Mungu umekaribia. Lakini shida kwa wale Wayahudi ilikuwa ni hiyo, dhana yao ya ufalme huu na mfalme ambaye atatawala zilikuwa tofauti sana na vile ilivyokuwa kweli. Kwao mfalme alikuwa mtu ambaye angekuja na upanga na kuharibu maadui zao zote na kuanzisha tena ufalme wa kimwili hapa duniani. Lakini Yesu Kristo hakuja na nia hiyo. Alikuja kuanzisha ufalme, lakini ufalme wa kiroho ambao utakamilika tu mwisho wa dunia. Na maneno yake mengi yalikuwa kinyume cha kawaida, tofauti na vile watu walivyotarajia. Hata injili yenyewe ni tofauti na vile watu wanavyotarajia. Watu wanaamini ama wanajua ya kwamba tutaambiwa orodha ya mambo yanayohitajika na tutaambiwa orodha ya mambo yasiyohitajika, alafu tujitahidi kabisa kutii sheria hizo, na kadri tutakavyoweza kutii ndivyo tutakavyohukumiwa. Lakini Yesu Kristo alipoanza kuongea kuhusiana na injili ya kweli hakusema hivyo. Akaanza kwa mfano kusema lazima mtu azaliwe mara ya pili. Watu wakashangaa, hata wale walimu hawakujua kuzaliwa mara ya pili kuna maanisha nini. Yesu Kristo alikuwa anaongelea msamaha wa dhambi na uzima wa milele, tofauti na matarajio ya watu wengi. Lakini hivyo ndivyo Yesu Kristo alivyofundisha mara nyingi katika maisha yake. Nitatoa tu mifano mbalimbali ya kiinjili. Alifundisha ya kwamba udhaifu ndio nguvu. Alifundisha ya kwamba utumwa ndio uhuru. Unyenyekevu ndio utukufu. Mauti ndio uhai. Na misemo mingi kama hii Yesu Kristo alifundisha na kutufanya tufikirie zaidi maana yake haswa ni nini. Mtu anawezaje kuwa amekufa lakini yu hai vile vile? Lakini leo kuna fundisho lingine ambalo linafanana kabisa na hayo mengine. Asiye na kitu ndiye mwenye kila kitu, na aliye na kila kitu ndiye atakayepoteza kila kitu. Mafundisho ambayo yanatufanya tufikirie zaidi. Tunaambiwa ndugu asiye na cheo kikubwa yampasa ajivunie hali hiyo, maana ametukuzwa. Sasa ametukuzwa, lakini pia cheo chake si kikubwa. Ni mtu ambaye si maarufu, hajulikani sana, hana mengi, hana vingi, maskini. Lakini anapaswa kujivunia katika hali hiyo kwa sababu ametukuzwa. Yuko chini na pia yuko juu.
Kwanza ningependa tuangalie ni kwa jinsi gani maskini ama asiye na cheo kikubwa anainuliwa ama kutukuzwa katika Injili. Mara nyingi utapata kwamba nasisitiza kabisa ile tense ambayo inatumika katika mstari fulani, na hii mistari miwili haiko tofauti. Ndugu asiye na cheo kikubwa anaongea katika tensi ama wakati uliopo. Yule hasemi kuhusiana na yule ambaye alikuwa maskini ama yule atakayekuwa maskini. Yule ambaye sasa hana cheo kikubwa ni mtu asiyejulikana sana, mtu ambaye labda ni hohe hahe, maskini, hana kitu, hajulikani. Saa hii yuko katika tabaka la chini, nyonge labda. Ndugu huyu katika hali hiyo tunaambiwa ya kwamba hata hivyo anafaa kujivunia, kufurahia, tofauti na vile tunavyoambiwa na watu wengine, sio ya kwamba mtu ambaye yuko katika hali hiyo anafaa kujivunia. Anafaa kujivunia kwa sababu ametukuzwa. Angalia ile tense inayotumika, ameshatukuzwa. Ni maskini, ni mtu wa cheo kidogo, hana mengi, lakini ameshatukuzwa. Lakini bado ni maskini, sio? Kimwili hana vitu vingi, lakini kwa njia nyingine tunaambiwa ametukuzwa. Jambo ambalo limeshafanyika. Ni maskini sasa, ni mnyonge, ni mtu ambaye hana cheo, lakini ametukuzwa kwa njia nyingine. Tutaelewa vipi hiyo? Mtu huyu kwanza tunaambiwa ni ndugu, ni muamini. Sasa mtu huyu anaishi katika dunia mbili, ama tunaweza kusema machoni pa dunia yuko hivi, lakini machoni pa Mungu yuko tofauti. Kuna hali yake inayoonekana na kuna hali yake isiyoonekana, tofauti, lakini ndani ya mtu mmoja. Hali yake inayoonekana ya kimwili inamtambulisha kuwa ni maskini, ni mtu ambaye hana cheo. Hakuna mtu ambaye atasema ya kwamba huyu ni mtu mkubwa kimwili. Sasa machoni pa dunia, akienda Mombasa hakuna mtu atakayemsalimu, hajulikani. Lakini machoni pa Mungu hali ni tofauti sana. Ametukuzwa, ametukuzwa. Kwa nje haonekani kuwa mtu, lakini ndani ya Kristo ana kila kitu. Tunaambiwa kwa mfano katika Wakorintho wa kwanza 3 tunaambiwa maneno haya: hivyo basi mtu asijivune kuhusu wanadamu, vitu vyote ni vyenu, ikiwa Paulo au Apolo au Kefa au dunia au uzima au mauti au wakati uliopo au wakati ujao, haya yote ni yenu, na ninyi ni wa Kristo, naye Kristo ni wa Mungu. Mepata kitu hapa? Yote ni ya waumini. Mtu ambaye ni ndugu kama anavyoelezwa hapo, ambaye ni muamini wa kweli, huyu mtu ana kila kitu, kila kitu, anamiliki dunia yote.
Japokuwa machoni pa dunia ataonekana kuwa ni maskini na mtu asiye na cheo. Na sababu ni hivi: Biblia inatoa picha ya mrithi, na mrithi ni mtu ambaye hali yake inayoonekana ni tofauti na hali yake isiyoonekana. Kwa macho huyu mrithi ataonekana kwa mtoto yeyote, hatofautiani na watoto wengine. Lakini yeye yule mtoto mwenyewe anajua nini? Mimi ni mrithi wa baba yangu ambaye ana vingi. Sasa kwa sasa hatofautiani na wengine, lakini hatimaye itadhihirika ya kwamba ni mrithi wa vyote, kama ilivyo katika Warumi 8 kwa mfano. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Hivyo ikiwa sisi ni watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye tupate pia kutukuzwa pamoja naye. Mateso kwa wakati huu, kutukuzwa ndani ya Yesu Kristo baadaye. Ufikiria hali hiyo, huyu ndugu asiye na cheo kikubwa ambaye anafaa kufurahia hali yake kwa sababu ametukuzwa katika Kristo, Mungu ndiye baba yake. Na ni nini ambacho Mungu hakimiliki? Kama Mungu ni mmiliki wa vyote na wewe ni mtoto wake, mrithi wake, si utarithi pia vyote kupitia kwake? Ambayo inampa sababu mbili za kujivunia. Sababu ya kwanza, tuseme kwamba ni mtu asiye na cheo kikubwa katika maisha haya, hata kwa muda wote wa maisha yake, kuanzia utotoni hadi uzee, hajulikani. Lakini anaelewa nini? Kwa vile Mungu ni baba yangu, lazima imempendeza ya kwamba niishi katika hali hiyo. Labda ningekuwa naishi katika hali nyingine, ningeangamia katika dhambi zangu. Sasa anaweza kufurahia uamuzi wa juu wa Mungu na kumtegemea yeye. Tena ni njia ya imani kuishi na kuamini kwamba kweli Mungu amefanya vyema katika maisha yangu. Lakini pia anaweza kujivunia kwa sababu nyingine ya kwamba ameshatukuzwa. Japokuwa hajaona urithi wake, lakini ni mrithi hata hivyo. Na kuna siku inayokuja ambapo vyote vitakuwa vyake pamoja na watoto wote wa Mungu. Hapa hajulikani, lakini pale juu wote watamjua. Hapa labda hana hata kiti cha kukalia, lakini kule kuna kiti cha enzi ambacho kinamsubiri. Hakuna utukufu zaidi ya kuwa na uzima wa milele ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu kama wewe ni mrithi pamoja naye, basi matajiri hayana kikomo, hayana mwisho ndani yake. Sasa ndugu asiye na cheo kikubwa anafaa kujivunia hali hiyo kwa sababu ametukuzwa. Lakini vile vile yeye aliye tajiri, yule ndugu sasa aliye tajiri Afurahi kwa kuwa ameshushwa, kwa sababu atatoweka kama ua la shambani. Tunachoambiwa hapo ni kwamba tajiri katika Injili anashushwa chini. Labda niseme tena hapo ya kwamba ni tofauti na vile ambavyo tunaweza kusikia labda kwenye televisheni ya kwamba mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo atatajirika. Lakini hapo tunasoma ya kwamba yule tajiri katika Injili anashushwa chini. Ile ile tensi inatumika. Yeye aliye tajiri ni ndugu, ni muamini wa kweli, lakini ana pesa, ana hadhi kubwa. Dunia inamjua, inamtambua kabisa. Akipita pita barabarani watu wanapunga mkono, wanamjua. Cheo kikubwa yuko nacho. Lakini tunaambiwa hapa ya kwamba ameshushwa, ile tense, jambo ambalo limeshafanyika. Ni tajiri sasa, lakini ameshashushwa chini katika Injili. Kivipi? Kwanza anakuja kugundua ya kwamba utajiri wake hauko imara, na hata yeye mwenyewe hasimami wima. Kuna siku ambapo alikuwa anatumainia utajiri wake, lakini mtu ambaye ni ndugu wa kweli amekuja kumjua Mungu kupitia kwa mwanawe Yesu Kristo. Ni mtu ambaye ameshushwa chini. Amekuja kuona ya kwamba hata niwe tajiri kiasi gani, huu utajiri wangu hautanifikisha mbinguni. Amekuja kugundua ya kwamba utajiri wa mtu unaweza isha wakati wowote. Amekuja kugundua pia ya kwamba kifo chake, kama isemavyo Biblia, ni sawa sawa na maskini. Anavyokufa yeye ndivyo anavyokufa maskini. Wote wanalala mahali pamoja, wanazikwa. Haijalishi kwamba kaburi yake itakuwa imerembeshwa na tiles ama nini, lakini atazikwa pamoja na wengine, na mwili wake utaoza kama wengine, na nafsi yake itamrudia Mungu kama yule maskini, na hakutakuwa na tofauti hata kidogo. Njia ya kumshusha chini. Jambo la pili, huyu ndugu aliye tajiri na ameshushwa amelazimika kuona ya kwamba haja yake ya kiroho ni sawa sawa na yule mwingine. Utajiri wake haujamleta karibu na Mungu. Yuko mbali na Mungu kirohoni kama vile watu wengine walivyo. Asijivune juu ya yule maskini na kusema ya kwamba kwa sababu ya pesa zangu nina afadhali mbele ya Mungu. Hakuna. Hakuna yoyote. Anakuja kugundua ya kwamba hata hizo pesa nilizo nazo nimepewa. Sasa cha kuvunia hana. Na kama ni msamaha wa dhambi, hawezi hata kusamehe dhambi mmoja kwa kutoa pesa zake zote. Sasa cheo chake kikubwa hakimsaidii upande wa kiroho. Vile vile amekuja kugundua ya kwamba mbele ya Mungu yeye ni mdogo kabisa, hivi kwamba yule ambaye labda ataonekana kuwa mdogo kumliko katika maisha haya, hata ile nafasi haioni. Haioni kabisa. Anaona ile nafasi kati yake na Mungu. Jambo la nne, Ameshushwa katika Injili kwa sababu machoni pa dunia amekuwa wa chini katika kukumbatia Injili. Hivyo ndivyo ilivyo hata leo. Ilikuwa hivyo wakati wa Paulo alipomjua Yesu Kristo, ndiyo alishuka chini kabisa machoni pa dunia. Alikuwa mtu maarufu sana, alijulikana, alikuwa msomi, mwenye pesa, mwenye uwezo, mwenye cheo. Lakini pale alipokutana na Yesu Kristo, matatizo yake yalianza pale. Yalianzia pale na hayakuisha kwa maisha yake yote. Alishushwa na Injili. Lakini yeye naye anaambiwa ajivunie. Si kwamba yule asiye na cheo anafaa kujivunia alafu yule mwingine tajiri hapaswi kujivunia. Hapana, ameshushwa. Ameshushwa mpaka akubaliane na Injili ya Yesu Kristo. Sasa anafaa kufurahi, afurahi kwa kuwa ameshushwa, atatoweka kama ua la shambani. Asisahau ya kwamba kama watu wote walivyo, siku moja wako, siku nyingine wametoweka, hawako tena. Ajivunie kwa sababu katika kumshusha chini Mungu amemwokoa. Labda Mungu angemruhusu ama angeziruhusu pesa zake zimwangamize mpaka motoni, lakini hakufanya hivyo. Alimwokoa, alimhurumia licha ya utajiri wake. Alimshusha chini na kumfanya ajue msamaha wa dhambi. Sasa katika Injili wasio na cheo wanainuliwa juu, na katika Injili walio na cheo wanashushwa chini. Ningependa tupitie tu masomo mbalimbali ya mafundisho haya kabla hatujamaliza. Somo la kwanza, kimsingi kuna usawa wa kiroho katikati ya waumini. Hivyo cha kusikitisha, hivyo sivyo ilivyo katika makanisa mengi. Lazima tukiri hivyo. Mtu anaingia kanisani, anaenda mbele, kuna kiti ambacho sijui hata kinaonekana kuwa ni kiti cha enzi, kimerembeshwa na dhahabu, maua, sijui nini, anaenda kukaa pale. Alafu kuna wengine hapo nyuma hawana hata kiti, wanakaa tu sakafuni kama watu wa mavumbi. Kwani yule tajiri ameshushwa chini na yule asiye na cheo ametukuzwa katika hali hiyo. Kimsingi na mbele ya Mungu, yule akae mbele na yule akae nyuma, hakuna tofauti yoyote yoyote, wote wako sawa. Huyu atahukumiwa, huyu atahukumiwa. Kama wote ni Wakristo, huyu ataenda mbinguni, atakuwa na uzima wa milele, na huyu naye atakuwa na uzima huu wa milele. Uzima wake hautakuwa bora kumliko huyu. Kuna usawa kati yao mbele ya Mungu. Wagalatia 3:26. Ninyi nyote mmekuwa watoto wa Mungu katika Kristo Yesu kwa njia ya imani. Wote ni watoto. Kwa maana wote mliobatizwa ndani ya Kristo mmemvaa Kristo. Hakuna tena Myahudi au Myunani au mtumwa au mtu huru, mwanaume wala mwanamke, maana nyote mmekuwa wamoja ndani yake.
Tunaonyeshwa wazi ya kwamba zile tofauti nyingi zilizokuwa wakati tulipokuwa watu wa dunia zimeondolewa. Cheo hakuna tena. Sasa ni kwa wewe na kwa mimi kujiuliza swali kama hilo. Tunapoingia kanisani tukiwa na lengo la kuabudu, je, tunawatendea wote sawa sawa ama kuna tofauti? Kuna waheshima wengine na kutowaheshimu wengine, nini watu wengine? Haipaswi kuwa hivyo. Acha niseme hivi, pale mbinguni hakuna cheo chochote. Mwenye cheo ni Mungu peke yake. Lakini mimi sitakuwa mkubwa kuliko mwingine na hakuna mwingine atakaye mkubwa kuliko mimi. Sote tunaambiwa ni watoto, sote ni warithi wa vyote. Kanisa la Mungu ni mahali ambapo cheo kinafaa kuvuliwa kabisa. Bila shaka Mungu amewapa watu mbalimbali mamlaka kanisani, mamlaka ya kuongoza kanisa, lakini mamlaka hayo hayawafanyi wale watu kuwa na cheo, yani kuwa bora kuliko wengine. Kamwe. Kila mmoja mbele ya Mungu kama mwenye dhambi si kitu. Haijalishi katika maisha haya ana cheo gani ama ana pesa ngapi. Lakini kuna lingine ambalo ningesema hapo. Yakobo hazungumzii mtu yeyote ambaye ni maskini, mtu yeyote asiye na cheo, kana kwamba wote wasio na cheo ndio wataenda mbinguni. Hapana, hajasema hivyo. Angalieni kabisa ile neno la kwanza, ndugu asiye na cheo kikubwa anapasa ajivunie. Ndugu muamini Mkristo. Ukweli wa kusikitisha ni kwamba umaskini sio tikiti ya kuingia kwenye utukufu wa Mungu. Umaskini haukuzuii kuingia katika ufalme wa Mungu. Na tena kwa njia moja unaweza sema ni baraka, kwa sababu tunaambiwa ya kwamba ni matajiri ni wachache watakaoingia katika ufalme wa Mungu. Sisi tunaambiwa kwamba ni rahisi zaidi kwa ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko mtu tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Lakini kuwa maskini hakumaanishi ya kwamba utaingia mbinguni. Ndugu asiye na cheo kikubwa yampasa ajivunie. Ndugu ni mtu muamini ambaye amemjua Yesu Kristo na msamaha wa dhambi kupitia kwake. Huna sababu ya kujivunia kwa sababu huna cheo kikubwa, lakini una sababu ya kujivunia kama umetukuzwa ndani ya Yesu Kristo. Tumalizie hapo kwa mstari wa 11. Kwa maana jua kali lenye kuchoma huchomoza na kuliunguza, likayakausha majani, na ua lake likapukutika, na uzuri wake huharibika. Vivyo hivyo tajiri naye atanyauka akiwa anaendelea na shughuli zake. Lazima tunaweza kusema hivyo. Wale matajiri wanaokufa nje ya Yesu Kristo wataanguka mbali zaidi. Lo, jinsi kuanguka kwao kulivyo Kuu. Kuwa mtu anayejulikana sana kwa wakati mmoja, mtu mwenye pesa nyingi, mwenye cheo kikubwa, watu wanakusalimia kila mahali, alafu sekundi moja baadaye unajikuta motoni, ambapo hakuna mtu hata mmoja ambaye atafurahi uwepo wako. Hakuna mtu mmoja atakaye kusalimu na kusema tumeshukuru kukuona hapo. Tukumbuke ule mfano wa Lazaro na yule tajiri. Alikuwa anakula vizuri mezani, anadondosha makombo. Yule Lazaro ambaye alikuwa na vidonda vikali katika mwili wake, akaokota okota yale makombo ili apate kujaza tumbo lake. Hali yao ilikuwa tofauti sana. Moja mwenye cheo kikubwa, mwenye kuvaa rangi ya zambarau, na yule mwingine hana hata chakula cha kutosha. Lakini hatimaye tunaona nini? Ndani ya muda mfupi yule tajiri anateseka katika moto na anamlilia Abrahamu apate hata tone la maji kutuliza ulimi wake. Kuwa na Yesu Kristo, ukiwa na mali ama usiwe na mali, ukiwa na cheo usiwe na cheo, ni kila kitu. Kama wewe ulikuwa namna ya vile Paulo alivyokuwa katika kiti chako cha juu, na mpaka Mungu akunyenyekeze kabisa na kukushusha chini, ama kama wewe ulikuwa namna ya Mariamu ambaye lazima ainuliwe juu na Yesu Kristo, lakini chanzo ni ile ile na matokeo ni yale yale. Ndugu asiye na cheo kikubwa yampasa ajivunie hali hiyo, maana ametukuzwa. Lakini yeye aliye tajiri afurahi kwa kuwa ameshushwa, sababu atatoweka kama ua la shambani.